Mtazamaji, ni kupitisha uweze kuangalia idadi ya watalii walioingia hapa nchini mwaka 2021 ukilinganisha na mwaka 2022. Tunaanza kwa kuangazia mwezi Januari ambako mwaka 2021 watalii 79,116 waliingia nchini, ambapo mwezi huo wa Januari mwaka 2022 mwaka huu watalii 94,441 waliingia hapa nchini, ikiwa ni ongezeko la watalii 15,325 sawa na asilimia 19.4. Tuangalie kwa mwezi Februari kwa mwaka 2021 ambapo jumla ya watalii 79,730 waliingia nchini, na mwezi wa Februari mwaka 2022 watalii 101,042 waliingia nchini, ikiwa ni ongezeko la watalii 21,312 sawa na asilimia 26.7. Tuangalie mwezi Machi mwaka 2021, idadi ya watalii ambao waliingia nchini ni 72,285, ambapo mwezi huo wa Machi mwaka 2022 watalii walioingia nchini ni 93,889 sawa na ongezeko la watalii 21,604 ikiwa ni asilimia 29.9. Tuangazie mtazamaji mwezi Aprili mwaka 2021 ambapo watalii 43,966 waliingia nchini. Mwaka 2022 mwezi Aprili watalii 79,405 waliingia nchini ikiwa ni sawa na ongezeko la watalii 35,439 ikiwa ni sawasawa pia na asilimia 80.6. Mwezi Mei mwaka 2021 watalii walioingia nchini ni 42,173, ambapo mwezi huo wa Mei mwaka 2022 watalii ambao wameingia nchini ni 89,271 ikiwa ni ongezeko basi la watalii 47,098 ikiwa ni sawa na asilimia 111.7. Tukiangalia kwa ujumla kwa miezi yote hii mwaka 2021 nikiwa na maana ya Januari hadi Mei, watalii jumla ya 317,270 waliingia nchini katika kipindi hicho, na kwa mwaka 2022 kuanzia Januari hadi Mei jumla ya watalii ambao wamekwisha ingia nchini ni 458,000 ambayo ni sawa ni 458,048 ikiwa ni ongezeko la watalii 140,778 ikiwa ni sawa na asilimia 44.4, chanzo kikiwa ni kutoka idara ya uhamiaji. Kwa hiyo ndio idadi ya watalii mwaka 2021 ukilinganisha na mwaka 2022 kuanzia mwezi Januari hadi mwezi Mei. Tuangalie sasa mataifa yaliyoleta watalii wengi zaidi kuanzia Januari hadi Mei mwaka 2022. Idadi kubwa inaonekana kutoka katika taifa la Ufaransa ambapo idadi ya watalii ni 28,115. Poland ikiingiza watalii 22,651, Marekani ni watalii 21,661, Ujerumani yenyewe ikiwa imeingiza watalii 16,527, Uingereza ikiwa ni watalii 14,136 na India yenyewe ikiwa imeingiza watalii 13,641, na takwimu hizi zimetoka pia idara ya uhamiaji. Kwa hiyo hayo ni mataifa sita ambayo yameingiza watalii kwa wingi katika kipindi hiko cha mwezi Januari mpaka mwezi Mei mwaka 2022. Na katika sasa kuangalia kile ambacho kimesababisha watalii kuongezeka zaidi katika kipindi hiko cha Januari mpaka Mei mwaka 2022 ukilinganisha na kipindi kama hicho hicho cha Januari mpaka Mei mwaka 2021. Mwenzangu Amini Mgeni amezungumza na Felix John ambaye ni kaimu mkurugenzi Bodi ya Utalii. Amini Mgeni, karibu tupate kufahamu kile ambacho kimesababisha ongezeko la watalii kwa mwaka huu kuanzia Januari hadi Mei.
Asante Elizabeth Mramba. Na sasa niko na Felix John, yeye ni kaimu mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania TTB. Takwimu zinaonyesha idadi ya watalii kuongezeka kwa asilimia 44 na zaidi. Kwako hii ni unatafsiri ni matokeo ya Royal Tour?
Kabisa kabisa, ni matokeo ya programu maalum ya Tanzania The Royal Tour iliyoasisiwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na hili tunaliangalia kimkakati, ni matokeo ambayo tuliyatarajia na tunamshukuru Mungu angalau yanajibu. Ni kwamba kama unavyofahamu kwamba katika kipindi cha kuanzia mwezi Januari mpaka Mei mwaka jana 2021 tulipokea jumla ya watalii takriban 317,270, lakini mwaka huu kipindi hicho hicho tumepokea jumla ya watalii 458,048 ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 44.4. Lakini si hivyo tu, ukiangalia takwimu zinaongea vizuri na zinatupa matokeo chanya. Kabla ya janga la Uviko 19 mwaka 2019 tulikuwa tumefikisha jumla ya watalii 1,527,800 na 600 na 600 687. Lakini pia taifa lilijipatia pesa za kigeni dola za Marekani zisizopungua bilioni 2.6. Mwaka 2020 katikati ya Uviko, kama unavyofahamu kwamba nchi yetu haikufungwa, tuliweza kuvutia watalii wasiopungua 620,867 na kuliingizia taifa letu dola za Kimarekani milioni 714.59. Mwaka 2021 ambao ni mwaka jana, idadi ya watalii imeendelea kuongezeka. Tumepokea jumla ya watalii 922,692 na taifa limejiingizia pesa za nje dola za Marekani zisizopungua bilioni 1.31. Na sasa tuko mwaka 2022, miezi mitano tu ya mwaka huo tumeweza kupata ongezeko la takriban asilimia 44.4 kama ambavyo tayari nimekwisha liongelea.
Kwa namna gani hamasa ya rais na imeleta matokeo hayo, lakini kubwa la muhimu ni mambo gani yanapaswa kufanya ili idadi ya watalii waliokuja warudishe salamu na wakati mwingine waongezeke maradufu?
Cha kwanza kama nilivyosema, tunapata matokeo chanya kutokana na program maalum ya Tanzania The Royal Tour. Tunachotakiwa kufanya ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kupata matokeo chanya zaidi ama idadi kubwa zaidi ya watalii, la kwanza ni kuendeleza ile program kuanzia pale ilipoishia. Program imekuwa na msaada mkubwa sana kwetu sisi katika sekta ya utalii. Cha kwanza, imefafanua hata utata ambao ulikuwepo. Ziko baadhi ya nchi jirani walikuwa wakijinadi kana kwamba mlima Kilimanjaro uko kwao, lakini pia zipo nchi jirani ambazo zilikuwa zikijinasibu kwamba hifadhi ya Serengeti iko kwao, lakini kupitia filamu yetu ya Tanzania The Royal Tour imetanabaika duniani kote kwamba vivutio hivyo vyote viko katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hata ukiachana na hilo, sasa tunalo jukumu la kuendeleza pale ilipoishia kwa kutekeleza shughuli mbalimbali. Kwa mfano, kati ya tarehe 5 mpaka 7 mwezi Oktoba mwaka huu tunatarajia kuwa na mkutano wa UNWTO CAF, yani mkutano wa shirika la utalii duniani Kamisheni ya Afrika, unaotarajiwa kuleta zaidi ya wageni 400 hapa nchini. Kwa hiyo hilo ni mojawapo tu, lakini pia tunalo onesho letu pendwa la Swahili International Tourism Expo ambao tunatarajia litafanyika kati ya tarehe 21 na 23 mwezi huu wa Oktoba. Kwa hizo zote ni juhudi za kuhakikisha kwamba tunaendelea kuleta watalii zaidi katika nchi yetu na kuliingizia taifa letu fedha nyingi zaidi za kigeni. Lakini pia kwa watalii watakaokuja ama ambao tayari wamekuja, juhudi tulizoziweka ni pamoja na kuhakikisha kwamba wanapata huduma bora kutoka kwa wadau wetu wa sekta ya utalii, kuanzia na wale wa sekta ya usafirishaji, hoteliers kule wanakolala, na hata kila mmoja katika tourism value chain Amejizatiti kuweza kutoa huduma bora ikiwa ni sehemu ya mkakati wa kufufua sekta yetu ya utalii baada ya kuathirika zaidi na janga la Uviko 19.
Tutarajie makubwa zaidi ya haya, wimbi kubwa la watalii kuja hapa nyumbani?
Haswa hii mimi naiona kama trailer, filamu yenyewe bado, na ndio hasa msimu umefunguka. Tuko kwenye peak season, tutarajie idadi kubwa zaidi ya watalii, na hii ni sehemu ya utekelezaji kwa vitendo wa ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 67 inayotutaka kufikisha idadi ya watalii milioni 5 na kuliingizia taifa letu fedha za kigeni dola za Marekani zisizopungua bilioni 6.
Nashukuru sana, natakia kila laheri katika uchumi wa utalii.
Asante sana, tuendelee kushirikiana, tuinadi nchi yetu, tuweze kuingizia mapato na idadi kubwa ya watalii zaidi.
Asante sana. Naam, Elizabeth Mramba, nirudishe kwako. Nilikuwa na Felix John, kaimu mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania TTB, akizungumza namna ambavyo takwimu zimeleta matokeo kwamba idadi ya watalii imeongezeka kwa zaidi ya asilimia 44, na anasema hii ni rasharasha, mvua yenyewe inatarajiwa kunyesha, kwamba watalii wanatarajiwa kwa wengi zaidi. Nirejeshe hapo studio, asante sana.
Asante sana Amini Mgeni, nami nimefurahishwa aliposema kwamba hiyo ni trailer, picha yenyewe inakuja. Asante, tumewapata vyema ukiwa unazungumza na kaimu mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania Felix John kuhusiana na namna ambavyo basi idadi kubwa ya watalii imekuwa ikimiminika hapa nchini Tanzania na imekuwa ikichagizwa pia na filamu ya Tanzania The Royal Tour.